The year 2020 was a year of prayer.
Mwaka wa 2020 ilikuwa mwaka wa maombi.
The year 2020 was a year to receive an answer.
Mwaka huu ni mwaka wa kupokea majibu.
So under that theme, I have a topic this morning.
Kwa hivyo chini ya somo hilo ndiko na somo ndogo chini yake kwamba Mungu amekukumbuka.
God has remembered you. Praise the living God.
Amen.
We have read from the book of Exodus.
Tumesoma kwa kitabu cha Kutoka.
I am seeing three pharaohs.
Ninaona Farao aina tatu.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I am seeing Pharaoh in Genesis.
Naona Farao katika kitabu cha Mwanzo.
A good Pharaoh who welcomed the people of Israel.
Farao aliyekaribisha wana wa Israeli.
A Pharaoh who was generous.
Farao ambaye alikuwa ni wa kutoa sana.
He treated the Israelites very well.
Yeye aliwashughulikia Waisraeli vizuri.
In chapter 1 of the book of Exodus, I saw another Pharaoh.
Na katika sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka ninaona Farao mwingine.
A Pharaoh who tormented the people of Israel, but not that much.
Farao aliyetesa wana wa Israeli, lakini sio sana.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
A Pharaoh that tormented the people of Israel.
Farao aliyetesa Waisraeli sana.
A Pharaoh that persecuted the people of Israel.
Farao aliyetesa wana wa Israeli.
Listen to me, somebody, but not that much.
Nisikilize mtu, lakini sio kwa usana.
Now the Bible says in chapter 2 of Exodus, verses 23, and it came to pass after the death of Pharaoh.
Sasa Biblia inasema katika sura ya pili ya kitabu cha Kutoka mstari wa 23, na ilikuja kutimia baada ya kifo cha Farao.
I want you to understand this.
Nataka uelewe hii kwamba kiti cha mfalme haiwezi baki ikiwa tupu.
The seat of a king cannot remain vacant. If there is a Pharaoh who died, then I believe you're in the doubt that there was another Pharaoh who sat on that throne.
Kama kuna Farao aliyekufa, basi naamini bila tashwishi yoyote kulikuwa na Farao mwingine aliyeketi kwa kiti hicho.
So this Pharaoh was very fierce.
Kwa hivyo huyo Farao alikuwa ni kuogopesha.
This Pharaoh was very hungry.
Huyu Farao alikuwa wa hasira sana.
This Pharaoh tormented the people of Israel.
Huyu Farao alitesa Waisraeli.
If the second one tormented them 20%, this one tormented them 80%.
Kama wa pili aliwatesa kwa asilimia 20. Huyu aliwatesa kwa asilimia 80.
It was very fierce.
Ilikuwa ni ya kuogopa sana.
It was very terrifying.
Ilikuwa ni ya kuogopesha zaidi.
It was very painful.
Ilikuwa ni ya uchungu mno.
The Bible says, because of that torment, because of that struggle, because of that pain, the people of Israel, they groaned before God.
Biblia inasema kwa sababu hiyo mateso, kwa sababu hiyo mng'ang'ano, kwa sababu ya huyo uchungu, watu wa Israeli walimlilia Mungu, waliendelea kulia.
They continue crying. I want to believe if they were crying 2 minutes, they increased their cry.
Nataka niamini kama walikuwa wanalilia kwa dakika 2, waliongeza kulia kwao.
I want to believe if they go before the Lord only but 5 minutes, now because of this third Pharaoh, they increased their cry because it was not easy on them.
Nataka niamini kama walienda mbele za Bwana, lakini kwa dakika 5, lakini kwa sababu ya huyu Farao watatu waliongeza kulia kwao, kwa sababu haikuwa rahisi kwao.
The Bible says, and it come to pass that the Pharaoh died.
Biblia inasema na ilikuja kutimia kwamba huyo Farao akafa.
But bless the living God.
Bwana asifiwe.
Something I have come to understand.
Kuna kitu nimekuja kuelewa, baada ya kitu kuenda, kitu kingine kipya huwa inakuja kwa badala yake.
After something has gone, a new thing must come into place. The death of the first Pharaoh brought a little torment.
Kifo cha Farao wa kwanza ilileta mateso kidogo, na kifo cha Farao wa pili ilileta mateso kwa uchungu.
And the death of the second Pharaoh brought a very fierce torment. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible records they continue crying.
Biblia ina rekodi, waliendelea kulia, waliendelea kwa mateso, waliendelea kwa mateso.
They continue groaning. They continue crying. And I want to believe the leaders of Israel in those days could not help Israel to come out of Egypt.
Ninataka kuamini viongozi wa Israeli katika nyakati hizo hawangeweza kusaidia Waisraeli kutoka Misri.
And I want to believe there was no king that could help the Israelites to come out of Egypt.
Nataka pia niamini hakukuwa na mfalme ambaye angesaidia Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri.
One thing they know, and I want you also to know, that there is only one God that can help you to come out of Egypt.
Kitu moja walijua, nataka wewe pia ujue kwamba kunao Mungu mmoja ambaye anaweza kukusaidia kutoka katika Misri.
His name is Jehovah Yahweh.
Jina lake ni Jehova Yahweh.
The Bible records they groaned to Jehovah.
Biblia ina rekodi, walimlilia Jehova, waliendelea kulia na kilio chao ilimfikia Mungu.
They continue crying, and their cry reached Jehovah God. You were crying the year 2017.
Wewe ukilia mwaka 2017 ulilia mwaka 2018 ukalia mwaka 2019 na mwaka 2020, kilio chako kimeongezeka.
You were crying the year 2018. You were crying the year 2019 and the year 2020. Your cry has increased. I say the year 2020, your cry has increased.
Nasema mwaka huu kilio chako kimeongezeka.
Listen to me, somebody. That cry has reached Jehovah God.
Nisikilize mtu, kilio hicho kimemfikia Jehova Mungu.
They cried, and their cry reached to the throne, not of the president, reached to the throne, not of any other king.
Walilia na kilio chao ilifika kwa kiti cha enzi, sio ya rais, ilifika kwa kiti cha enzi, sio ya kimfalme yeyote.
Their cry reached to Jehovah God, and Jehovah remember the covenant.
Kilio chao ilimfikia Jehova Mungu, na Jehova alikumbuka agano, na Jehova alikumbuka agano aliyofanya na Ibrahimu, aliyofanya na Isaka, aliyofanya na Yakobo.
And Jehovah remember the covenant he made with Abraham, he made with Isaac, he made with Jacob. Can I speak to the church?
Wacha niongee na kanisa, ndugu yangu, dada yangu, Na shida imekwama, uko na shida ni ya uchungu, umekuwa ukilia.
My brother, my sister, you have a problem. It is stagnant. You have a problem. It is painful. You have been crying. Listen to me tonight.
Nisikilize mtu leo, nimekuja na ujumbe, kilio chako imefikia Mungu, na Mungu aliye mkuu amekumbuka.
I have a message. Your cry has reached Jehovah God and Almighty has remembered.
Mungu aliye mkuu amekumbuka agano lake na kanisa la Korogocho.
Almighty has remembered his covenant with Korogocho Church. Almighty God has remembered his covenant with Korogocho Church.
Mungu aliye mkuu amekumbuka agano lake na kanisa la Korogocho.
What was the covenant?
Agano lilikuwa ni lipi?
Before you call, I will answer.
Alisema kwamba kabla uite mimi nitajibu.
What was the covenant?
Agano lilikuwa lipi?
As you continue praying, I will listen.
Unapoendelea kuomba nitasikiliza yako, maana Mungu amekukumbuka.
Because God has remembered you. Number one, shame is not your portion.
Nambari ya kwanza, aibu sio sehemu yako.
Listen to me, mama.
Nisikilize mama, unajua huyu mwanamke ambaye anaitwa Hana aliishi maisha yaliyojaa aibu.
You know this woman called Hannah. He lived a life full of shame. When it is night, it is almost good.
Wakati wa usiku ilikuwa karibu kitu nzuri kidogo, lakini wakati wa mchana maisha ya Hana ilijaa aibu.
But when it is daylight, the life of Hannah was full of shame. My brother, my sister, I want to speak to a lady tonight.
Ndugu yangu, dada yangu, nataka niseme leo, wewe nataka niseme kwamba leo uko tayari, hautaishi maisha ya aibu, haitakuwa tena.
I want to speak to a lady tonight. You are living a life of shame. It is no more tonight. Why?
Kwa nini?
God has remembered you.
Mungu amekukumbuka na Hana.
The Bible records one day in the Shiloh, Hannah decided not to eat anymore.
Biblia ina rekodi siku moja pale Shilo, Hana akaamua kwamba asikule tena, akaenda mbele za Mungu.
He go before the Lord. I have come to understand there is a difference between praying and worshiping God.
Nimekuja kuelewa kuna tofauti kati ya kuomba na kuabudu Mungu.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Pastor, when you have a problem, it is not easy to worship God.
Mchungaji, ukiwa na shida sio rahisi kuabudu Mungu.
Somebody listen to me tonight.
Mtu nisikilize sasa, kuabudu mtu ni kumwaga moyo wako na kumpa heshima.
Worshiping somebody is to pour your heart and to give him honor. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
But you cannot give somebody honor when he has done nothing in your life.
Lakini huwezi kumpa mtu heshima kama amefanya chochote kwa maisha yako.
That is why I say, worshiping God when times is not good, it is not easy.
Ndio sababu nasema kuabudu Mungu wakati mwingine sio rahisi, lakini Mungu anataka Hana amwabudu.
But now God wants Hannah to worship him. The Bible says, Hannah went to the temple.
Biblia inasema Hana alienda kwa hekalu pale kwa shida kitu kimoja, kwa mashida niliyo nayo, aibu maishani mwangu, mume wangu hawezi kuondoa aibu niliyo nayo.
He knows but one thing, that the problem I have, the shame that is in my life, my husband cannot take out. The shame that I have, I know one man, I know one king.
Najua mwanaume mmoja, najua mfalme mmoja, yeye ni Jehova Mungu.
He is Jehovah God. I want to pray.
Nataka niombe, nataka nilie.
I want to cry. The Bible records, Anna went before God.
Biblia ina rekodi, Hana alienda mbele za Mungu, Hana akalia na kilio chake ilimfikia Mungu.
Anna cried, and her cry reached Jehovah God. If he answered Anna, if he answered Anna, he will answer you, my sister.
Kama alijibu Hana, kama alimjibu Hana, anaweza kukujibu dada yangu.
If he answered Anna, he will answer you, my brother.
Kama alimjibu Hana, atakujibu ndugu yangu.
His name is Jehovah.
Jina lake ni Jehova.
He's the same yesterday.
Yeye ni yule yule jana, yeye ni yule yule leo, atabaki hivyo hivyo milele.
He's the same today. He will remain forever to be Jehovah God.
Yeye kubaki Jehova,
Because God has remembered you.
kwa sababu Mungu amekukumbuka.
You will not plant for others to harvest.
Hautapanda ili wengine wavune.
Listen to me, somebody. You are praying to God.
Nisikilize mtu, ulikuwa unaomba Mungu, Mungu nipe kazi.
God, give me a job. You are praying to God.
Unaomba Mungu, Mungu niinue juu, haijatendeka.
God, promote me. It has not happened. My brother, my sister, the Bible says in the book of Isaiah 65, verse 22 and verse 23, you shall plant and you shall harvest.
Ndugu yangu, dada yangu, Biblia inasema kwa kitabu cha Isaia sura 65 mstari wa 22 na mstari wa 23, utapanda na utavuna.
Praise the living God.
Bwana asifiwe. Tatu, maana Jehova Mungu amekukumbuka miaka zako Misri, miaka siku zako Misri, nasema siku zako Misri sasa zimepita.
Because Jehovah God has remembered you. Your days in Egypt. Your days in Egypt. I say your days in Egypt are now over. You know, in Egypt, there was sorrow.
Unajua Misri kulikuwa na uchungu.
If you can find an Hebrew
Kama unaweza pata Mwibrania akicheka akiwa na furaha ni 1%.
laughing or happy, it is 1%. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
In the land of Egypt, all was sorrow.
Katika nchi ya Misri kule kila kitu ilikuwa ni uchungu.
In the land of Egypt, all was bitterness.
Katika nchi ya Misri ilijaa na uchungu.
In the land of Egypt, nothing good.
Katika nchi ya Misri hakuna kitu kizuri.
The people of Israel would count as theirs.
Wana wa Israeli hawangehesabu kuwa yao.
I have come to speak to somebody.
Nimekuja kuongea na mtu, siku zako za kuwa Misri sasa zimeisha.
Your days to be Egypt are now over. Jehovah God is speaking to Moses.
Jehova Mungu anaongea na Musa, anaambia Musa, Musa, songea karibu, nataka ninene na wewe.
He is telling Moses, Moses, come closer. I want to speak to you. I have heard the cry of my people.
Nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona vile wanateswa.
I have seen how the Been tormented. Now I have come.
Sasa nimekuja.
Hallelujah. God is speaking to the church.
Haleluya! Mungu anaongea na kanisa hata asubuhi wa leo, nimesikia vile umelia na nimeona vile umeteswa.
Even this morning, I have heard how you have been crying, and I have seen how you have been tormented. Listen to me, somebody.
Nisikilize mtu,
Egypt of our days can be sickness in your life.
Misri ya siku hizi inaweza kuwa ni ugonjwa maishani mwako.
Egypt of our days can be poverty in your life.
Misri ya siku hizi inaweza kuwa ni umaskini maishani mwako.
I say Egypt in our days can be that lack of peace between you and your husband.
Nasema Misri kwa siku zetu inaweza kuwa ni ukosefu wa amani katikati yako na mume wako.
I say Egypt in our days is that mountain you are climbing.
Nasema Misri nyakati zetu ni hiyo mlima ambayo wewe unapanda.
I say Egypt in our days, my brother, my sister, is that temptation before your life.
Nasema Misri nyakati zetu, ndugu yangu, dada yangu, ni hiyo majaribu iliyo mbele ya maisha yako, lakini Biblia inasema Jehova amesikia kilio chetu, amekuja yeye mwenyewe.
But the Bible says, Jehovah has heard our cry. He has come himself. And do you know why?
Na unajua kwa nini Mungu alishuka mwenyewe?
God came himself. He knew very well no one can take up the Israelites in the land of Egypt.
Alijua vizuri hakuna mtu anaweza ondoa Waisraeli kutoka Misri.